Imerusha maudhui yenye kupotosha umma na yanayoweza kuchochea wananchi wa Tanzania kugomea na kudhoofisha kampeni ya kitaifa ya kujikinga na virusi vya korona. Hivi mimi niliwahi kuwaambia ninyi tudhoofishe kampeni ya kupingana na virusi vya korona? Hawa wametaka kunichomeka hapa kwamba huyu anapinga jitihada ya serikali ya mambo ya korona. Wapi? Wapi niliwaambia kwa maana hiyo? Kutoka mwezi wa 8 mpaka leo. Sasa unajua sijawahi kutoa msimamo wangu kwa nini nilisema sichanji. Sasa tusisukumane, nikafafanua kwa kina, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo. Nikafafanua kwa kina kwa nini nilisema hivyo. Tusisukumane huko. Na nafikiri nimefanya tu kwa sababu na mimi kiongozi, lakini nikaitumia hiari aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Nikasema nikitazama jambo hili lina njia nyingi, lina njia nyingi, na nyingine nimetoa bungeni maoni yangu, lina njia nyingi, njia si moja, ziko nyingi. Mimi naomba hizi nyingi na zenyewe tuzipe kipaumbele. Kama ipi? Kula vizuri, chakula lishe bora. Hivi mmemsikia hapa hata redio, TV zinahubiria watu namna ya kula vizuri? Kwa sababu kula vizuri si kwamba unakula vitu vingi vya gharama, hapana. Kula vizuri, sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye redio na televisheni, kuleni chakula bora cha kujenga mwili, na inaendelea hivyo hivyo. Niambie TV gani, redio gani, mtandao gani wa mtandaoni unasema tule vizuri ili tuimarishe kinga ya mwili, kwa sababu kinga ya mwili ikiwa vizuri haya magonjwa haya hayawezi kukusumbua. Nikasema tuwekeze huko. Lakini kuna maswali ya msingi nikayahoji, nikasema hili sasa unajua sisi viongozi tuna fursa ya kupeleka maneno. Nimeshapeleka maneno huko, nikasema hili haliko sawa, hili haliko sawa, hili haliko sawa. Sasa hawa wanasema mimi nimepinga. Nimepinga wapi? Nitakwenda kwa sababu nimepewa nafasi ya kujibu, nitakwenda. Yaani Jumatatu, Mungu akipenda, kesho kutwa nitapeleka utetezi wangu wa kujitosheleza. Hii mambo ya kunyonga nyonga hivi unamtafuta mtu kwenye corona, hawezi, haiwezekani. Haya, unaenda mbele tena unasema, yani hii ni ile mwendelezo, usiongee. Usiongee. Acha hiyo shule ya uongozi. Nikasema niache, kuna mahala nimekosea, we acha tu. Na leo mniruhusu, sitasema wakina nani, ila wapo. Usiongee kwa sababu ninawaheshimu pia kama viongozi wangu. Usiongee. Wengine ananiambia kama mdogo wake, mdogo wangu usiongee. Ni kama upepo saizi, we inama upepo upite. Mimi niiname kwenye upepo mimi? We bwana we. Upepo upite na mimi nitasimama hivyo hivyo. Mwingine anasema bwana mdogo wangu mimi nakupenda, nakupenda. We funika kombe mwanaharamu apite. Sasa mwanaharamu tunamkabili, hakuna kupita. Tunamkabili mwanaharamu. Hizi ndio methali za kupoteza kabisa, hazina maana kwenye taifa letu. Bwana wana upepo upite, inama una mimi niiname kwa sababu ya upepo. Upepo upite na mimi nitaendelea kusimama. Ukimaliza naendelea shughuli zangu mimi. Mwanaharamu kombe, funika kombe, kombe, mwanaharamu apite. Unamjua mwanaharamu? Ya, huyu tunamkabili asitokee tena mitaa yetu. Sasa huko anakuja kuniambia, oh, unajua kwa corona, kwanza corona tunabishana duniani hapa, tuna ubishi. Tuna ubishi uko wazi kabisa. Wako watu wanaamini hivi, wako watu wanaamini hivi. Na mimi nipo kwenye huo ubishi. Siweki wala siweki hiyo, si kitu cha kuficha. Ila nimekuwa mnyenyekevu sana kutoa sababu zangu kwa nini. Nikasema tuishie hapo hapo. Nikasema kila mtu atumie hiari yake, wa kuchanja wachanje. Na nikasema kwenye shule ya uongozi, wa kuchanja wakachanje, na wale ambao wameamua wasichanje, wala nyinyi chukueni hiari yenu na msidharauliane. Natoa wito. Anakuja mtu ananifuata, wewe unajua wewe unadhoofisha kampeni, hujatoa elimu wewe, hujatuambia mbinu zingine. Hapa kuna watu mimi nawafahamu wanazo dawa ambazo zimeshafika kwenye level ya kuwa over the counter drug. Tunatakiwa tuanze kufanya clinical trials, majaribio ya kitabibu hapa.
Na wanatibu magonjwa mbalimbali yakiwemo haya upumuaji. Nitauliza swali, dawa ngapi tumezifanya clinical trial hapa? Sasa tusiende huko. Sasa nikiona mtu alafu ananiuliza baadaye, oh, wewe mbona umewasema mashirika makubwa ya kutengeneza dawa ulimwenguni, pharmaceuticals companies nini, nimezisema hizi unajua hivi nyinyi mimi mnanihoji leo kusema mashirika makubwa? Chuo kikuu nimefundishwa Bretton Woods Institutions. Mashirika haya ndio yamedhoofisha chumi za Afrika, World Bank, IMF. Chuo kikuu nikajaza na mitihani nikafaulu. Halafu leo unaniambia, oh, kwa nini unawasema hao? Kwa nini usiwaseme hao? Hapa tuna mashirika makubwa inafahamika, inatengeneza mbegu, watuuzie sisi mbegu. Wakituuzia mbegu mnapanda mara moja, msimu ujao wa kilimo lazima mkanunue kwao. Haya, wakisema duka limefungwa, tunakula nini hapa? Na au usiwaseme hao pia. Anasema Polepole anachochea watu. Huku ni kuchochea watu. Mtu mmoja anaitwa Paulo Freire, mwanazuoni wa elimu, anasema liberating education should be the one that illuminates the reality. Elimu iletayo ukombozi ni ile ambayo inauangazia uhalisia. Sasa narudia tena, natumia haki yangu ya katiba kuwaeleza wafuatiliaji wa shule ya uongozi na watu wenye mapenzi mema kwamba ni ile ile zunguka ile, usiseme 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 usiseme, imeibukia TCRA. Nao wanasema bwana, wewe tulikupaga hii leseni kwa ajili ya kufanya kipindi cha papo kwa papo, sasa mbona unafanya shule ya uongozi? Hivi mimi nina channel yangu ya YouTube, nimekuja kulipa zangu milioni ile, nina channel yangu, unanipangia hata kurusha? Baba vipi? Leo naweza nikakaa nikazungumza kuhusu familia yangu. Leo naweza nikapost, mimi napenda mbwa, naweza nikapost mbwa wangu wazuri, tunaruka ruka huku na huku. Kesho unaniuliza kwa nini umepost mbwa leo hii? Kwa nini? Hii taasisi ni very reputable, very reputable. Mimi nina heshima kubwa sana kwa TCRA, kubwa sana kwa TCRA. Ikianza kuingia huku, unajua baadhi yetu sisi inapokuja kusimamia na kutetea haki, na haki ile ambayo haina mzengwe, utatukuta hapo hapo. Atarudi Yesu, tuko hapo bado tuna ubishi wa jambo hilo. Haya, tunaenda mbele tena, sikiliza. Haya, mwananchi akapiga simu kwenye kipindi, nalo ameniandikia kosa, ameeleza manunguniko yake. Nikamwambia hivi, nenda kwa mkuu wa wilaya, akikusikiliza nitumie message, asipokusikiliza nitumie message. Na mwananchi akaridhika akaenda. Eti mbona ukumpigia simu na mkuu wa wilaya? Sasa mimi nampigia mkuu wa wilaya kwa jambo gani? Kwani umesikia ni kipindi cha televisheni kama kwenye televisheni za kawaida? Mimi nimekaa natoa elimu hapa kama mwalimu. Mtu akapiga simu kuuliza swali, nikasema hili kwa nature yake ni la kiserikali, nikamshauri nenda serikalini. Inawapatia tu dondoo mpate kujua dondoo kwamba awamu ya pili kabla haijaanza ni tayari kuna hati ya mashtaka hapa kwamba sasa shule inavyoonekana, yani kwa mbali watu wazima tunajua kwamba shule ndio kama vile inafanya nini, inatafutiwa utaratibu. Halafu eti nilivyosema kuhusu deni la taifa, nikasema semeni kuhusu deni la taifa. Eti wamejua wamesemaje? Wanasema bwana anatumiwa kutoa maneno ya uongo na udhalilishaji. Sikiza hizo lugha, dhidi ya viongozi wa serikali kwa kudai kwamba viongozi wengi waliokuwepo kwenye serikali ya awamu ya tano waliopo katika awamu ya sita ni waoga na hawajitokezi kuwaeleza wananchi ukweli kuhusu deni la taifa. Walijitokeza hawakujitokeza? Hawakujitokeza. Haya, ameongea juzi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na hata kwenye kipindi nilisemaje? Kwenye kipindi nilisema hivi, iko uzuri wamenirekodi. Nilisema hivi, je, deni la Tanzania tulilokuwa nalo sasa hivi linabebeka au halibebeki? Jibu langu dogo tu, na nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika kufafanua masuala haya, waseme kweli. Sijui waoga, sijui nini. Eti sijui waoga, sijui nini. Jamaa wanasema hivi nimesema ni waoga. Hiki Kiswahili wanakijua hawakijui?
Unajua kuna vitu vingine bwana, basi tunasema tulikuwa wote hapa, nikasema tulikuwa wote hapa, wote tulikuwepo, mpo, kwa nini msiseme? Na nikamalizia nikasema deni la taifa ni himilivu, tena liko chini kabisa katika viwango vya kukopa, yani bado tuko chini kabisa, tena katika viwango salama. Hapo wakaniorodheshea bwana kanuni, na uzuri nipo kule kwenye sheria ndogo bungeni, ndo mambo ya kanuni tuko nayo pale, kwa zote hizi ninazo hapa. Unajua nimekosea, umekosea, wakaeleza hapo, we bwana unataka kuleta sijui watu wasitii serikali, wewe unataka ile ya wamachinga, eti nimesema wamachinga wameonewa. Hivi wamachinga Dar es Salaam hawakuonewa? Nina ushahidi. Alafu katika kazi yangu ofisi ya mbunge mimi ina watafiti, nilipeleka watafiti wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Tena tusilazimishane, nitazungumza mambo mengine ambayo walifanya hapa Dar es Salaam kinyume kabisa na utaratibu. Nimekwenda nimeuliza, haya wanawatoa wanawapeleka wapi? Hakuna. Yuko mtu ametolewa akapelekwa eneo lake juu ya kalo la choo. Ndiyo maandalizi aliyowatuma rais haya. Unajua kuna vitu vingine, kuna watu wanataka kumharibia rais, wanajifanya hivi ndio wao wako hivi, kumbe hivi Mama Samia angesikia umeweka mtu juu ya kalo la choo angefurahi jambo hilo? Hapa Mwenge hapa mmewatoa pale Mwenge, soko aliko tayari, mnawapeleka kona ya Coca-Cola pale. Juzi limewaka moto soko. Hapo ni mabanda, sio soko pale, hata kupita huwezi, magari barabara ni nyembamba pale. Na wauliza hapa ndiko ambako mnawapeleka ndugu zetu hawa? Mimi mbunge ni mwakilishi wa hawa, afu vile vizuri mimi namshukuru Mungu, nashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, nashukuru Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge wa kitaifa, nasimamia sera, kokote kukitokea msala niko nalo. Hapa ni soko lile, hapo ndio mmewapangia. Sasa mnaenda kuwatoa watu mpaka Chanika, mpaka sijui Pugu, unataka kuwatoa huko kote. Tunasafisha mji kweli, mpaka Usa River Arusha, kote kumesafishwa. He, ni usafi gani huo jamani? Alafu anatokea mtu mwingine, wewe unajua ninyi sijui mlikuwa awamu ya tano. Hapo naomba tuweke rekodi sawa. Mimi nilikuwa kwenye chama hiyo inaitwa awamu ya tano, kwenye serikali wote walikuwepo kwenye serikali, wapo mpaka leo hii, na kwenye chama hayo haikuwa maelekezo. That one I can speak boldly kabisa, very clearly. Kwa ndugu wanahabari, ninachotaka kusema hapa leo ni kwamba tusiue misingi mizuri ya taifa letu kwa kujengea watu hofu. Nimehudumu kwenye nchi hii, nimepewa dhamana mbalimbali, sikuwahi hata mara moja kumwambia mtu kaa kimya. Na nyinyi mashuhuda, utasema jambo lako, kesho nitakuja na hoja bora zaidi, nitasema na mimi hivyo hivyo. Utasema jambo lako, kesho na mimi nitakuja kwa hoja bora, nitasema vile vile. Sasa jana wamezusha mambo, halafu unapoanza kuona mtu muhuni, unajua muhuni alikuwa awamu ya tano anajulikana muhuni, alafu muhuni kabadilika awamu hii anatetea serikali. Niko makini sana jambo hili. Muhuni ni muhuni tu. Sikiliza, muhuni ni muhuni tu. Wahuni hawabadiliki, ni wahuni. Tena naomba nitoe rai kwa viongozi wetu kuwa macho na wahuni. Mtu wa msingi ana kauli moja, jana, leo mpaka kesho. Haiwezekani awamu iliyopita mtu alikuwa anatukana serikali, leo hii ndo anatetea serikali. Kuweni macho na watu wa namna hii. Oh, Polepole kafanyia mkutano Legal Human Rights Center, unajua pale bwana, wale watu wanashirikiana kufanya nini? Habari za kipumbavu kabisa, maskini. Tena msiwaingize watu wa Legal. Nilichoomba ni kaukumbi haka, na kwa sababu hili jambo nalizungumza ni la haki, linahusu haki yangu ya kujieleza bila kuvunja kanuni za nchi, sheria au kanuni za Chama cha Mapinduzi. Oh, mtu muhuni anatoa kauli. Unapokuwa na taifa ambalo muhuni anatoa kauli, alafu anaandika mtu mwingine makala, anamrejea muhuni. Muhuni harejewi. Chuo kikuu, you don't refer kama credible source muhuni. Yaani hauwezi kumrejea muhuni. Huyu muhuni anajulikana ni mtu wa kupuuza tu. Oh, Polepole leo hii anaenda kuanzisha chama chake. Let me tell you jamani, na hii iende vizuri tu, vizuri kabisa. Niliingia CCM voluntarily.
Mwaka 2000 nikapiga kura mara ya kwanza, yani voluntarily, niliingia kwa kutaka mwenyewe.